Katika kupambana na biashara haramu ya wanyamapori hasa majangili, taasisi ya Grace Farm Foundation imeandaa mafunzo ambayo yamewakutanisha wataalam mbalimbali ili waweze kujifunza namna ya kupambana na biashara hiyo. Mafunzo hayo yamefunguliwa na Profesa Silayo ambaye ni kamishna wa uhifadhi katika wakala wa huduma za misitu, ambapo amesema ujangili kwa Tanzania umepungua kwa 90% na tembo wameongezeka, na hiyo yote ni kutokana na jitihada za serikali katika kupambana na biashara hiyo. Mbali na hayo, amesema wako katika mchakato wa kutengeneza mfumo wa kutambua bidhaa za wanyamapori kwa vinasaba, yaani DNA.
Jina langu ni Profesa Dos Santos Silayo, ni kamishna wa uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Leo nimeshiriki katika mafunzo haya nikiwa mgeni mwalikwa kwa ajili ya kufungua. Haya ni mafunzo mahususi yanayoleta pamoja wataalamu wa hifadhi wa wanyamapori, lakini wataalamu wa sheria kutoka katika nchi tatu za Mashariki mwa Afrika, nchi ya Tanzania, Uganda na Kenya. Mafunzo haya yanalenga kujenga uwezo kwa wataalamu wetu katika kupambana na biashara haramu ya wanyamapori na bidhaa za wanyamapori, hususani majangili ambao wanafanya biashara, za bidhaa za wanyamapori katika nchi hizi ambazo zimetajwa, nchi tatu, lakini wale ambao pia wanafanya biashara hizi kuvuka bara la Afrika na kwenda mabara mengine. Kwa hiyo lengo ili kujenga uwezo wa kupambana na biashara hiyo haramu. Na katika kufanya hivyo wamekutana wataalamu kutoka Marekani ambao wana ueledi mkubwa katika kupambana na biashara haramu duniani za wanyamapori, biashara haramu za mazao ya misitu na uharibifu wa misitu na maeneo ya ekolojia kwa ujumla wake. Kwa hiyo wataalamu hawa ambao wanatoka katika vitengo vya sheria, vitengo vya maabara za wakemia wakuu wa serikali katika nchi hizo, vitengo vya polisi katika nchi husika, lakini na taasisi za uhifadhi wa misitu na wanyamapori wamekutana hapo kwa ajili ya kujengeana uwezo. Na lengo hapa ni kuhakikisha kwamba nchi zetu zinapambana na biashara haramu ya misitu na wanyamapori ambazo zinavuka mipaka kwa kushirikiana taifa na taifa, lakini ndani ya mataifa hayo kuwe na ushirikiano wa taasisi moja na taasisi nyingine, kwa sababu biashara ya haramu ya wanyamapori na misitu ni biashara ambayo inafanyika kwa mtandao mkubwa sana. Sasa ili kupambana na mtandao huo lazima kuwe na ushirikiano wa kitaasisi za kimataifa na za kitaifa, na hasa ndio maana tukaletwa pamoja hapa ili kushirikiana katika hilo. Na kubwa zaidi ambalo pia wenzetu wamekuja Tanzania kujifunza ni namna ambavyo nchi yetu imefanya jitihada za kupambana na biashara haramu za wanyamapori na ujangili kwa ujumla wake, lakini uharamia katika masuala yanayohusiana na uvunaji haramu wa mazao ya misitu. Na jambo kubwa ambalo wanajifunza kwetu ni jinsi ambavyo tumeweza kupambana kurejesha hali ya uhifadhi wa nchi yetu kuimarika. Na ikumbuke kwamba katika jitihada za kupambana na biashara haramu za mazao ya misitu na wanyamapori, nchi yetu imeweza kupunguza ujangili kwa 90%. Jambo ambalo limewezesha kufikia hata hatua ya wanyama ambao walishambuliwa sana hapa nchini, hususan tembo, kuongezeka kwa 40% kati ya mwaka 2014 mpaka mwaka huu. Maeneo mengi ambayo yalikuwa yameonekana hayana wanyama hawa wameweza kurejea katika mifumo yake ya ekolojia na kuendelea kustawi. Na kubwa zaidi ni jinsi ambavyo pia ustawi wa wanyama wengine katika mifumo ya ekolojia nchi yetu umeendelea kuimarika na hali ya misitu pia kuimarika. Kwa hiyo wenzetu wamekuja pia kujifunza namna ambavyo Tanzania imepiga hatua katika kushirikisha vyombo vyake mbalimbali vya ulinzi na usalama katika kufikia malengo ya kuhifadhi wanyamapori na hifadhi ya misitu nchini.
Kwa majina naitwa Robert Mande, ni mkurugenzi msaidizi wa kuzuia ujangili. Kama alivyosema profesa ambaye ni anamwakilisha katibu mkuu, ni mgeni rasmi kwenye hii workshop ya leo. Tanzania serikali ina kupitia The Royal Tours inataka kuleta watalii zaidi ya milioni 5. Sasa ili uweze kufanikisha hilo, ni lazima uhakikishe kwamba wanyama wanalindwa, wanahifadhiwa dhidi ya ujangili. Na kama alivyosema mgeni rasmi ni kwamba ni kweli tumefanikiwa zaidi ya 90%, tumeweza kuzuia ujangili wa tembo. Changamoto bado zipo, kwa hiyo ina maana lazima tuwafundishe watu wetu wawe na weledi. Ndio maana hii kozi leo inafanyika Tumeshirikiana na wenzetu kutoka Uganda, kutoka Kenya, wanatoka kwenye idara za misitu, idara za waendesha mashtaka na wahifadhi ili kuweza kubadilishana uzoefu. Kwa nini wamechagua Tanzania? Kwa sababu Tanzania imefanya vizuri sana katika kushirikisha vyombo mbalimbali. Kwa Wizara ya Maliasili na Utalii inashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kupambana na ujangili na imefanikiwa sana. Mafunzo haya yanayoendeshwa na mkataba wa Lusaka ambao una wanachama zaidi ya 10 yalianza tangu mwezi wa 5 ambako awamu ya kwanza ilifanyika Mombasa. Kwa hiyo washiriki kutoka Uganda, Kenya na Tanzania walifanya kule Mombasa awamu ya kwanza. Awamu ya pili yalifanyika Arusha ambako washiriki wale waliendelea kujifunza weledi katika masuala ya kupambana na ujangili kwa kushirikisha wenzetu wa nje ambao wana uzoefu mkubwa katika kupambana na uhalifu wa kimataifa, kwa sababu uhalifu ni wa kupangwa na unavuka mipaka. Kwa lazima tupate uzoefu wa wenzetu nchi zingine. Kwa hiyo yalifanyika na sasa yanafanyika Tanzania kwa washiriki wapya 20 ambao wanatoka kwenye taasisi za wanyamapori na misitu kwenye nchi za Tanzania, Kenya na Uganda. Alafu mwezi wa 10 yatafanyika tena kule nchini Uganda kwa kushirikisha washiriki hawa hawa ili kwenda kuendelea kujifunza namna mbinu mbalimbali zinavyotakiwa kupambana na ujangili. Kwa hiyo ni endelevu kwa kweli katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Rais Samia Hassan Suluhu katika kuhakikisha kwamba wanyama wanahifadhiwa ili watalii waje wawaone, kwa sababu usipokuwa na ulinzi ina maana hata the Royal Tours haiwezi kufanikiwa.